Ikiwa ni miezi minne tangu serikali kupiga marufuku kuingiza, kusambaza, kuiuza na kutumia mifuko ya plastiki, Jeshi la Polisi likishirikiana na maofisa wa Baraza la Taifa Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira wamekamata mifuko hiyo. Juni mosi mwaka 2019, katazo la marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki lilianza kutumika rasmi nchini, huku Watanzania wakionywa kuwa mtu atakayebainika kukutwa nayo. Jumapili Oktoba 20, mwanasheria mwandamizi wa NEMC Manchare Heche amesema wakishirikiana na polisi kikosi cha bandari wamefanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na mifuko hiyo akitaka kuisafirisha kuelekea Zanzibar.
Kama mnavyokumbuka, serikali ilitoa tangazo rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kwamba mifuko hii ya plastiki hii ambayo mnaiona nimeishika hapa, hii ambayo kimsingi sasa ni ya kubebea, sababu mifuko hii imegawanyika mara mbili, imezuiliwa kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni miongoni mwa nchi 127 sasa duniani ambazo zimezuia matumizi ya mifuko ya aina hii, na tukaondoa kabisa matumizi ya aina hii ya utengenezaji wa aina hii na viwanda vingine. Kwa hiyo adhabu kama hii katika sheria yetu hii ya kuzuia mifuko ya plastiki ambayo tumetengeneza, adhabu mtu anayekutwa na mzigo kama huu hapa ni miaka 2 jela na milioni 50 fine. Au kwa hiyo anaweza katozwa moja wapo kati ya hizo nilizotaja au vyote viwili. Lakini adhabu hizi zimetawanyika, zimetawanyika kwa mtengenezaji, zimetawanyika kwa muuzaji, zimetawanyika kwa yule anayesafirisha, zimetawanyika kwa mtumiaji anayetumia mifuko ya aina hii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu ambaye anatengeneza, ambaye sasa hivi
Kamanda wa polisi wa kikosi cha bandari Tanzania Benedict Mapujila amesema mifuko iliyokuwa katika bando 53 yenye pisi 6360 ilikamatwa Ijumaa ya Oktoba 18 eneo la Azam Sea Link bandarini.
Benedict Mapujila ni kamishna msaidizi wa polisi na ndiye kamanda wa kikosi cha polisi bandari Tanzania. Sisi kama jeshi la polisi ambavyo pamoja na majukumu yetu ni kusimamia sheria, siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2019 majira ya saa 3 usiku eneo la Azam Sea Link, tukiwa sisi pamoja na wenzetu hawa wa NEMC tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa na hii shehena ya hii mifuko ambayo ilikuwa inasafirishwa kupelekwa Zanzibar. Nafikiri kwa sababu maeneo yale ni meli, basi walikuwa wanategemea kusafirisha kwa njia ya meli, lakini kabla hajafanikiwa kwenda kule, wakati wa ukaguzi tukafanikiwa kumpata huyu mtuhumiwa. Kama ambavyo ameeleza afisa wa NEMC hapa, ni bando 53 ambazo zina pisi 6360. Mtuhumiwa tunaye, tunaendelea atuonyeshe yeye alipata wapi, na kama kuna sehemu zingine bado wanatengeneza basi tunafuatilia. Nitoe wito tu kwa wananchi na Watanzania wote, tuheshimu sheria zilizopo. Kama serikali ilishapiga marufuku matumizi ya hii mifuko, basi lazima tuheshimu sheria, tuache matumizi, kwa sababu hasara zake zilishaelekezwa, na kama ambavyo umemwona ofisa wa NEMC hapa alivyoeleza, adhabu yake ni kubwa na athari zake katika mazingira ni kubwa.
Subscribe MCL Digital.